Serikali imetoa, tufahamu hivyo kwamba hawa vijana wana mawazo mazuri sana, wana bunifu nzuri sana, lakini bunifu kama biashara nyingine huwa zinaweza ikadondoka. Ndio maana serikali, mfanyabiashara kusudi akupe pesa anataka uweke dhamana, wao wanasema collateral, weka nyumba, weka kiwanja, si unafahamu hiyo? Yeah, sasa hii fedha yenyewe inakutumika kama dhamana, ni guarantor. Kwa hiyo ni guarantee scheme kwa ajili ya kumsaidia huyu mbunifu, benki au taasisi ya fedha iweze kumkopesha mtaji anaotaka afanye, aingie sokoni, ubunifu wake auze, arudishe ile fedha, mwingine naye aweze kusaidika. Kwa hiyo kwa kuanzia, kama nilivyosema, tunaanza na benki ya CRDB, lakini mabenki mengi yalionyesha nia. Kwa hiyo tunategemea tukishajifunza mara ya kwanza then tutaongeza wigo kwa mengine. Lakini kwa kuanzia serikali imeweka dhamana hiyo ya bilioni 2.3. CRDB kasema atakopesha mara mbili ya ile fedha iliyopo. Kwa hiyo ina maana vijana kutakuwa na fedha ya kuanzia bilioni 4.6 kwa ajili ya vijana kukopa kuendeleza bunifu zao.